E bana, baada ya trending ambazo zimekuwa zikiendelea mitandaoni hivi sasa zimeweza kufunikwa na trending hii ambayo imekuja on top hivi sasa na kufanya pia trending zingine zionekane kwamba zilikuwa ni nonsense. Kitu kikubwa ambacho kimeweza kutokea bana ni kama kawaida kwamba Mange Kimambi bwana ameweza kufanya makubwa zaidi ambayo hayo yameweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kuona kweli kuna jambo kubwa sana ambalo liko behind the scene ambalo linaendelea, afu watu wengi pia wamekuwa hawajui. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya kupitia app yake ya Mange Kimambi app, ameweza kuweka ujumbe mzito sana ambao umeenda kuwa dedicate wawili hawa ambao wamekuwa kwenye relationship hivi karibuni, japokuwa walikuwa kwenye misukosuko miwili mitatu katika relationship yao, lakini walikuja kukaa sawa na hivi sasa wanaendelea vizuri kabisa na kila kitu kipo right. So kupitia Mange Kimambi app, Mange Kimambi ameweza kuweka wazi ujumbe ambao umewahit Diamondplatnumz na Zuchu ambao hawa bwana ni wapenzi na wana miaka fulani hivi hapa tukiwa waingia katika relationship yao takriban kama miaka miwili hivi mitatu ambao wapo katika relationship, japokuwa wamekuwa wakikutana na kufesi vitu vingi sana. So moja kati ya hiki kitu ambacho kimeweza kutokea bana kimeweza kuwastaajabisha kwa asilimia kubwa sana hawa watu wawili, kwa sababu hawaku expect kama kinaweza kikatokea, hawaku expect kama ni kitu ambacho kinaweza kikatokea. Kimekuwa kikionekana tu kikifanyika kwa baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwepo wakiwa wanaingia katika mkenge huu wa Mange Kimambi, haswa baada tu ya hoja fulani kuweza kuzuka kwamba haswa ma celebrities, wasanii wakubwa, lakini pia hata wanasiasa ambao bwana wamekuwa wakijirekodi video za faragha na wakizania kwamba ziwezi zikavuja na vitu kama hivyo. Ni vyema kutokuwa wanaingia na hivyo vifaa kipindi ambapo wanakuwa wako sehemu zao za faragha, kutokuingia na simu, kuhakikisha eneo hilo basi inakuwa lina kamera na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha zile taarifa ambazo zinakuwa ni nyeti zisiwe rahisi sana kuweza kupatikana. So katika mjadala huo bana, Mange Kimambi ameweza kuweka wazi kwamba hakuna kitu kama hicho kinaweza kikafanyika, kwa sababu kama celebrities wamekuwa wakifanya vitu vya hovyo na watoto wadogo, hasa watoto wadogo wa chuo na vitu kama hivyo, wanawachukua watoto wa chuo na kwenda kufanya nao video kama hizo faragha, wakiamini kwamba watatumia nguvu ya pesa au fame walionayo. So inakuwaje kitu kama hicho kwamba mnataka mkizuie baada ya kukipiga abolish kwa means nyingine, mnataka mtumie means kama hiyo kwamba kiendelezwe, kiendelee kufanyika tu, ila kiendelee kufanyika behind the scene. So yeye bana Mange Kimambi ameweza kuweka wazi kwamba ataendelea kuachia video mbalimbali za kila celebrity ambaye anakuwa amefanya vitu kama hivyo kwa lengo la kuendelea kuhakikisha kwamba wasifanye vitu kama hivyo, waache hivi vitu vya faragha basi vifanyike faragha na mtu wenyewe, mkiwa tayari mko katika relationship yenu mnakubalika, lakini sio katika masuala ya kuuziana au kuweza kufanya kibiashara katika namna yoyote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, huu wakati anaendelea na ujumbe ambao umekuwa ukiwagusa hasa celebrities wengi ambao wamekuwa wakiingia kwenye mikenge kama hiyo. Kama hivi karibuni tumeweza kumwona Aslay ameingia kwenye mkenge wa kuonekana connection yake imeweza kuvuja, lakini pia mtu kama Gigy Money. So hii kitu imeenda kuwa hit pia hata Diamondplatnumz na Zuchu. Baada ya hapo akaweza kutease out kwamba yuko na connection nyingine ambazo zinawahusu hawa wawili Diamondplatnumz na Zuchu. So baada tu ya kuweza kupost katika app yake hili bwana, haikuchukua muda mrefu sana Diamond na Zuchu wameweza kufanikiwa kuweza kuiona, na moja kati ya shock ambayo iliweza kuwakuta ni baada tu ya kuweza kusoma wa ujumbe na kuweza kuona kumbe kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea, na Mange Kimambi obvious akizungumza kitu waga hadanganyi almost, akisema kwamba yuko na video yako, basi expect baada ya siku chache tu baada ya kumvuruga anaweza kairelease out na kila mmoja akaweza kuona kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea baina yako wewe na Na mpenzi wako au mtu ambaye mmeingia naye kufanya hilo jambo pande za faragha na vitu kama hivyo. So hii kitu bwana imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana haswa kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu obvious imekuja katika wakati ambao ni mbaya, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao always inabidi mtakatifu, lakini pia imekuja tena kwa wakati mbaya zaidi, kwa sababu baada ya Ramadhan obvious artist wengi wataanza kupost nyimbo, kuanza kuachia magoma ili waweze kuendelea kutengeneza maokoto yao, kufanya shows na vitu kama hivyo. So baada ya kuweza kuharibiwa jina, itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata ma endorsement mapya, lakini pia kufanya pia promotion ya mziki wako ukawa vizuri zaidi katika promotion yako. So obvious unakuwa frustrated kwa asilimia kubwa sana. So hii ni kitu ambayo imewatia hofu kwa asilimia kubwa sana, haswa Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu wanaamini kwamba pindi ambapo zitakapovuja hizo connection, kwa sababu ya famous mkubwa walionao, lakini pia nguvu kubwa ambayo wako nayo, obvious wataweza kupoteza numbers kubwa sana ya fan base, na mwisho wa siku hata ngoma ambazo wanakuwa wanaziachia zitashindwa kufikia zile goals ambazo zinakuwa ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi ngoma moja ambayo imefanyika takriban miaka 3 nyuma iliyopita, ngoma ya Zuchu inaitwa Sukari, imefanikisha kufikisha views milioni 100 katika mtandao wa YouTube. So hii inaonyesha kwamba yuko na fan base ambao ni wakubwa, lakini pia attention yake ni kubwa sana hasa kwa artist, lakini pia hata kwa fan base wake ambao wamekuwa wakisikiliza mziki wake. So obvious kitu kama hichi kikiweza kutokea kinaenda kuiathiri pia biashara yake kwa ukubwa zaidi, na mwisho wa siku atashindwa kuperform vizuri katika biashara yake ya kimuziki ambayo amekuwa akiitegemea kuweza kuingiza maokoto katika mfuko wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. E bana, Mange Kimambi kitu ambacho anakiamini, anaamini kwamba yeye anafanya vile kwa lengo la kushape jamii katika practical way, yani katika njia ambayo ni ya userious kidogo, kwamba wewe ukililiza au tukifanya video zako za connection faraga, yeye akizipata basi anaziweka public ili watu waweze kujua kwamba ni mtu wa hovyo kiasi gani, na mwisho wa siku kesho usiweze kufanya, lakini pia hata kama ukifanya basi utafanya ukiwa katika umakini mkubwa sana. That's why amekuwa akifanya vitu kama hivyo, japokuwa vimekuwa vikipigwa vita sana, pia serikali imekuwa ikipiga vita sana vitu kama hivi. Ndio maana tumeona kwamba kuna madangula ambayo amekuwa akifungwa katika mitaa tofauti tofauti, hasa kwenye jiji la Dar es Salaam. So pindi ambapo inaonekana na celebrities pia wakubwa wanakuwa wanafanya vitu kama hivi, hata raia pia wanakuwa wanaona kwamba kuna userious fulani still haupo. So kwa Mange Kimambi kuweza kutease out na kuweza kuweka wazi vitu kama hivi hasa kwa watu, basi hii inakuwa ni alert fulani hivi ambayo anakuwa anawapa jamii kwamba kuna vitu ambavyo mnavyotaka kuvifanya hasa vinavyohusisha mahusiano, basi mvifanye sana mkiwa faragha, la muhakikishe pia usalama wenu unakuwepo upo 100% kwamba vitu vinakuwa havivuji na vitu kama hivyo. So obviously itasaidia pia kujenga jamii ambayo itakuwa bora zaidi, kwa sababu hizi connection pia zinaharibu pia vijana wengi sana 100%, kwa sababu wengi wanakuwa na focus kutoka kupoteza pesa zao, kufocus kuangalia ni nini ambacho kipo kilichotokea alichokifanya msanii fulani, kama ni Aslay, kama ni Imani, kama ni nani. So obviously inakuwa inaleta changamoto kubwa sana. So hii inaenda kuathiri pia industry kiukubwa sana pindi ambapo zikitoka baadhi ya connection ambazo zitakuwepo zinamuhusu Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu hawa bana ni vichwa vya industry, wamekuwa ni watu ambao ni wakubwa sana haswa katika game na wamekuwa wakifanya vizuri pia haswa katika game na wakifanya pia game kuendelea kuchachama kwa asilimia kubwa sana. So fan base yao ilivyo kubwa na ndivyo ambavyo zikitoka video kama hizo, basi kutrendi kwake kunaweza kukaa obvious ni 100% kama video ambayo ilitrend ya Gigi na kuifanya Tanzania itikisike almost kama a week hivi. So hii ni hasara kubwa sana haswa kwa Diamond Platnumz na Zuchu, lakini ni faida kubwa sana haswa kwa Mange Kimambi kwa sababu anaenda kupiga pesa nyingi sana ambazo zitatokana na app yake ambayo ameitengeneza, na hii huwa anapenda kuiita win-win situation kwamba yeye ana win, lakini pia na mpinzani naye ana win kuendelea kuwekwa on trending na vitu kama hivyo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.